Wanachama wa Hazina SACCOS. Na hivyo ninawaomba viongozi wa Hazina SACCOS muendelee kusimamia na kutekeleza matakwa ya Hazina SACCOS, wala msiogope, kwa sababu lengo letu sisi wanachama wote ni kunufaika. Na siku zote kumbukeni kwamba ni rahisi zaidi kusaidia watu walio katika umoja kuliko kumsaidia mtumishi au mtu mmoja mmoja. Umoja unatoa fursa ya kusikilizwa, lakini pia inatoa fursa ya kuchangia mawazo ya kutatua changamoto za kifedha kuliko ukiwa mmoja mmoja, na hiyo kwa kweli ndiyo nguvu ya ushirika. Ndugu mwenyekiti, wanachama wenzangu wa Hazina SACCOS na wageni wetu, mchango wa SACCOS unatambulika kama nyenzo muhimu sana ya kupunguza umaskini, na ndiyo maana serikali sasa imekuja na sheria ya kusimamia taasisi ndogo za fedha na kanuni zake ili kuwapunguzia adha wafanyakazi na wajasiriamali wanaokopa fedha kutoka katika taasisi ndogo za fedha kwa riba kubwa na hata masharti ya kinyonyaji. Ni jana tu, jana nilisikitika kweli, nilikutana na taasisi moja ambayo inakopesha fedha kwa watumishi wa serikali, walimu, na inawezekana wengine wako humu ndani, wanawakopesha kwa riba ya 32%. Ingawa tulipowauliza jana, wao wanakwenda kwenye mabenki wanakopa kwa wastani wa 20%. Ni hatari kweli. 32% ni riba kubwa mno. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kama msimamizi wa sekta ya fedha kuyataka mabenki, kuzitaka taasisi zote ndogo ndogo za kifedha nchini kuangalia upya namna wanavyokokotoa hizi riba. Zinaumiza sana wafanyakazi na wajasiriamali wadogo wadogo nchini. Lakini nichukue pia nafasi hii kuitaka Benki Kuu ya Tanzania kufanya utafiti wa taasisi zote, hasa hizi ndogo ndogo za kifedha, ili kuona kama kweli hizo riba zina sababu ya msingi au ni njia tu ya kujitafutia faida kubwa mno kwa kuwaumiza wanachama. Lakini na nyinyi ndugu zangu wa Hazina SACCOS, niendelee kusisitiza tu, hakikisheni chama chetu kinakuwa endelevu na kuwafikia wanachama wengi zaidi, na hasa watumishi ndani ya serikali, serikali kuu, serikali za mitaa, na hasa watumishi wa kada za chini. Kwa hiyo ni challenge kwa viongozi. Sasa maana mabenki yenyewe ndio hivyo, 20% bado sio riba ndogo, ni kubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi kuwavutia wenzetu. Nitarejea kwenye changamoto ulizozisema. SACCOS zimejengwa kwa madhumuni ya kutatua matatizo na changamoto zinazowakabili watumishi ndani ya serikali, lakini na wanachama kwa ujumla, tofauti na taasisi nyingine ambazo kwa kweli zinalenga zaidi kutengeneza faida. Na ndiyo maana hata bei ya kuuza viwanja vya SACCOS ziko chini chini kabisa ya bei ya soko. Mkaangalie bei za viwanja vingine huko muone shughuli. Kwa ndugu zangu watumishi wenzangu ndani ya serikali, na taasisi zake tuchangamkie sana fursa zinazopatikana kwa kuwa wanachama wa SACCOS. Lakini ziwe SACCOS zenye nguvu, sio SACCOS dhaifu dhaifu. Ndugu mwenyekiti wa board, wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, napenda pia nitumie nafasi hii kuwasihi sana viongozi wa SACCOS zote hapa nchini wafanye kazi kwa bidii, wafanye kazi kwa uadilifu, bila kusahau kutumia maarifa na weledi ili kuweza kufanikisha ndoto za wanachama wa SACCOS ambazo mnaziongoza. SACCOS ndiyo kimbilio la watumishi wetu, kama nilivyosema, hasa watumishi wetu wa kada za chini. Na ninatambua katika baadhi ya SACCOS kuna changamoto ikiwemo ubadhirifu, na naomba niseme wazi kabisa, naomba nisije kusikia mdudu anayeitwa ubadhirifu amejipenyeza ndani ya Hazina SACCOS. Hapo tuelewane kabisa, hatutasita kabisa. Nikitumia maneno ya rais wetu, hayo ni majipu yatatumbuliwa tu. Kwa mjitahidi kuweka mifumo imara ambayo itawezesha kutambua upotevu wa mali za SACCOS kwa namna yoyote ile, ili uweze kudhibitiwa mapema. Lakini na sisi wanachama wote, nitumie nafasi hii tukumbushane, tabia ya kutorudisha mkopo kwa wakati inarudisha nyuma maendeleo ya SACCOS. Kwa hiyo rai yangu kwa viongozi na wanachama wote wa SACCOS nchi nzima ni kuwa waadilifu na kutekeleza sheria na kanuni za ushirika. Lakini mwakilishi wa mlezi wa Hazina SACCOS, ni kuombe uchukue hatua za makusudi kabisa kuzungumza na mkuu wa shirika letu la reli Bwana Masanja Kadogosa, kwanza ili tuweze kujua hili tatizo la njia ile ya reli ya mita 60 kama wamemaliza au hawajamaliza, ili watumishi wetu wawe na uhakika, na hili linawezekana. Lakini pia wamesema utaratibu wa fidia inawezekana bado kidogo, kwa sababu sehemu nyingine na mimi wamepita kwenye eneo langu, sehemu ya reli upande ule wa panaitwa Nzinje, zamani ikiitwa Zuzu, wamenyofoa kipande kidogo cha shamba langu dogo la zabibu. Walikuja wakapima, walikadiria fidia. Nadhani walitutaka pia tupeleke account namba za account za benki, lakini baada ya hapo kimya. Kwa hiyo inawezekana ni utaratibu huo huo, lakini la msingi Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, ni kuombe sana tuwasiliane na Bwana Kadogosa ili hili walao liweze kumalizika, ili wanachama wetu ambao wamepatiwa viwanja eneo lile wawe na hakika na waweze kuendelea na shughuli za kujiandalia makazi mazuri. Lakini lililo kubwa, uongozi imara. Kama nilivyosema, Hazina SACCOS ikiwa ya mfano, ni rahisi sana kuuza wazo la SACCOS kwa watumishi wetu ndani ya serikali. Kwa hiyo nitafanya, wala usiwe na wasiwasi. Hata hili la kuunganishwa na vyombo vya fedha tutalifanyia kazi, alafu mimi na wenzangu tutarejea kwenu kwa maana ya fursa ambazo zinaweza zikapatikana kwenye vyombo mbalimbali.